Dada, mani. Hey. Sorry. Wewe unaenda mbali rafiki yangu tu kwanza. Ndio tuongee hapa huku kote mbali wasikie tena watu ninachotaka kuongea na wewe mzima. Eh? Umependeza. Yaani Mungu amekuumba weekend. Toto. Kama sio Ijumaa, Jumamosi au Jumapili. Na hiyo nguo yako sasa. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Ukinisikiza mimi vizuri kabisa, kila kitu unachotaka utapata. Kwa sababu mimi usipungukiwi. Unaona bwana? Na hata kama nguo kama hii mimi naweza nikakununulia hizi 10, 20, 30. Eh? Kwa kwanza isitoshe, yani mimi sina haja kuongea. Unajua mtu ukiwa una hela huwezi kuongea sana, unakuwa unatumia muda mwingi. Mwenye hela huwa haongei sana, ni vitendo. Kitendo baada ya kitendo. Kama hapa sasa hivi unataka uende wapi ukapate chakula cha mchana? Ikiwa umenikubali, ikiwa umenielewa, sema unachotaka, kila kitu utapata kwangu, kwa sababu hata Mungu amesema kwamba sisi tuwape kile mnachotaka nyinyi. Unajua mwanamke anapenda kidogo kubembelezwa, no? Kwa mimi huwa napenda kulea watoto kama nyinyi. Eh?
Ba mdogo,
Nini? Nani ba mdogo? Ha?
mimi si mwanao.
Ha? Wewe, acha masiala wewe bwana. Wewe usitaki kunitoa kwenye ile mwanangu vipi tena? Mimi nimekwambia hivyo na nibadilishia mada.
Astaghfirullahi lazim. Ba mdogo, mimi mtoto wa kaka yako mzee Saidi.
Ha? Mama, wewe ndo nani vile?
Mimi Sandra.
Ah, Sandra, Sandra. Sasa hizi nguo zenu mnazovaa zinanichanganya. Sasa usingeniambia mapema tu kama mimi baba mimi ni Sandra. Da. Sasa si dharau hizi jamani. Sasa sikiliza Sandra. Ya hapa yaishi hapa hapa. Utakuja kunizalilisha sasa mimi. Usiende kumwambia mtoto Sandra paka naanza. Paka nafikia hivyo. Kwa nini usiniambie baba mimi mwanao niacha na hizo habari? Ulikuwa unaenda huko? Baadaye bwana. Wasalimie nyumbani.
Umesikia dadangu, hapo imekaa 5.5. Geuka hivi tuone kama kifuani inabana.
Oa bwege, hebu acha masiala na wake za watu basi. Kuwa serious mwanangu.
Hii, yani kumpima ni kosa. Nimpe nguo ikambane nyumbani, uje unilaumu uende hadi Sinza kule. Hapa nampima tu bla zangu tumuone. Hawezi kujaribishia huyo hapa.
We, usiongee chochote wewe. Sasa kama jukumu la kubadilisha nguo si ni la kwake mwenyewe? Huku madukani kuna kwaga.
Hem, geuka hivi tuone kiuno.
Oa, hebu acha masiala basi, nitakuzingua mwanangu.
Basi sikiliza, we naona we kumbe tutagombana bure. Dadangu umesema sina tight yako ina viraka. Twenzetu hivi ukajaribu.
Oa wewe. Mwanangu ujue nakusomea namba sasa hivi ujue. Usinichukulie poa. Mimi ndo Ting Sing Sagwai man mwanangu. Sijawahi kuchekesha.
Blaza sikiliza, mimi naitwa Mida Mangulo, sina hata ubia na hili duka. Nimekuja tu nilikuwa napita pita. Hili duka matajiri wenyewe wanaitwa Everlast Agency. Wanapatikana app yao Play Store. Unaingia kule una download ile app, ukisha download kuna namba zao pale, ukiingia kwenye app watakuelekeza jinsi ya kujiunga. Unakuwa una invest hela kidogo kidogo, unawekeza unawekeza hadi naona unafungua duka, unaachia kuwa unahangaika kuja na mkeo hadi tunambambia. Mimi nilikuwa nataka nione tu mkeo yaliyomo yamo.
Ah, kwa hiyo humu sio dukani kwako. Au usiki humu.
Una wapi? Ngoja niende basi.
Ah, sawa wewe mwanangu, leo umeingia mtumbo wa kibwengo, ukasimulie huko kama umekutana na Ting Sing Sagwai.